Jina naitwa Jidayu Chande, naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana CUF Taifa. Tumefika hapa Namtumbo leo, tuko na kikao cha ndani na wanachama katika ofisi ya chama ya wilaya kuja kuangalia hali pamoja na mustakabali mzima wa chama hapa Namtumbo. Na kwa bahati nzuri tumezungumza na wanachama, wapo wa kutosha, na hali ya chama ni nzuri, na kwa bahati nzuri wanachama tumewakuta wako imara na ngangari kweli kweli, wakiwa wanakilinda chama chao na kukipigania chama chao na wakiwa wanatuahidi kujipanga kuendea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa hiyo Namtumbo kwa hali ya kisiasa na chama chetu kipo vizuri. Na mara ya kwanza tulikuwa na wasiwasi kwamba labda wanachama wetu wanaweza wakadanganyika au wakaondoka kwa kile ambacho kilikuwa kinaitwa mgogoro huko nyuma. Lakini kwa bahati nzuri tumekutana na Namtumbo wote wako pamoja, wapo kwenye chama na wanajipanga vizuri kwa ajili ya kukilinda chama chetu na kukipigania chama chetu.
Kama mwenye nani kijana ambaye uko katika UVCUF kwa ujumla, umeonaje sasa katika upande wa vijana?
Upande wa vijana Namtumbo wako vizuri. Vijana wapo, wana hamasa na wako kwenye chama, na nimezungumza na vijana humu ndani kwenye mkutano, na natumia pia fursa hii kuwaomba vijana wa Namtumbo na sehemu zingine zote kwamba vijana wajitokeze, waje kuungana na sisi kuja kuzibeba ajenda za chama chetu, kuzitangaza na kuzisemea katika jamii, kwa sababu sisi vijana kupitia jumuiya yetu ya vijana JUVICUF ndio tegemeo kubwa la chama chetu, kwamba ajenda zote za chama zitabebwa na sisi. Na sisi tumejipanga kufanya hivyo. Na wana Namtumbo hususan vijana na wao wameonyesha mwitikio kuonesha kwamba watakwenda kupambana sasa hivi, kukutana na vijana wenzao kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye mstari wa kimapambano wa kujenga chama, lakini pia kupigania demokrasia ndani ya Namtumbo, lakini pia ndani ya Tanzania kwa ujumla.
Ni ziara ya makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, lakini wewe ni kijana pia. Upande wa UVCUF sasa mmejipangaje na nyinyi kuhakikisha kwamba mnawafikia vijana wengi kwa ujumla?
Ni vizuri na kama walivyozungumza, sisi kama vijana ambao ajenda yetu kubwa ni kubeba sera na ajenda za chama kuzifikisha kwa vijana na Watanzania kwa ujumla. Tutarudi nyumbani Dar es Salaam kwenye ofisi yetu ya chama. Kama vijana tutakaa kupitia vikao vyetu, na mimi kama mtendaji mkuu wa jumuiya hususan kwa huku bara, tutaona kuna umuhimu na ulazima wa kuweka utaratibu wa safari kama vijana tupite kutembea sehemu mbalimbali tukazungumza na vijana kupitia ziara zetu za JUVICUF. Tutafanya ziara, tumeshaanza kulijadili hilo, tutaweka utaratibu mzuri, tufanye ziara kama JUVICUF, tutembee nchi mzima tukazungumze na Watanzania, tukazungumze na vijana, na tutakuwa ni ziara nzuri itakayobeba kundi kubwa la vijana kwenda kuzungumza na vijana wenzetu.
Okay, tutegemee nini sasa kutoka kwa vijana kwa kafu hii mpya sasa?
Kwa kafu hii kwanza mimi niseme vijana pamoja na chama kwa ujumla kiwe na matumaini makubwa sana kupitia vijana. Yaani waamini chama kipo mikono salama. Vijana tumejipanga na tunaamini kupitia sisi JUVICUF tunakwenda kubadilisha taswira ya CUF. Tunakwenda kubadilisha taswira ya kisiasa Tanzania. Tunakwenda kubadilisha kila kitu ambacho hakikuwa sawa mwanzoni kama sisi kama vijana.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao
Kwa Tanzania kubwa, nitumie fursa hii kuwaomba Tanzania wote waje kujiunga na chama cha wananchi CUF. Ndio jukwaa sahihi la kufanyia siasa, ndio sehemu sahihi katika taifa hili pa kwenda kusimama kupigania haki za Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Tanzania waje wajiunge na chama chetu kwa ajili ya kufata sera, falsafa na itikadi ya utajirisho ambayo ndio msingi wa chama chetu. Tunawakaribisha sana wajiunge, lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana vijana kujiunga na chama chetu cha wananchi CUF kupitia JUVICUF, Jumuiya ya Vijana CUF.
Shukrani sana.
Asante.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah.